Kamili jioni.
Show mpango mzima ilikuwa ni ile top 3 ambayo tunataka kutazama right now. Umeenjoy kupitia VMix.
Yeah, yes.
Namba 3 ilikuwa nini ile?
Bank Arrest ya P Square.
Bakarent.
Ni noma.
Noma.
Kitu ambacho nimekipenda Nelson katika ile video ni kwanza ile style ambayo wametumia katika ile idea ya ngoma yao.
Namba 2. Aha.
Kwanza script imeandikwa kwamba washikaji walienda wakatafuta wakarudi, alafu kama Dingi pia naye kapagawa kwamba mwanangu we nenda, nenda, nenda. Umeona bwana kwamba I don't care, nenda, all about money.
Nenda mwana kwenda. Ah, sawa. Nafasi ya pili ilikuwa ni Salome.
Yes.
Sasa hivi kila msichana anajiita Salome jamani.
Yeah. Nilipita kitaa kimoja anajiita Ingogoti. Sasa leo Ingogoti, Ingogoti, Ingogoti.
Ingongoti. Atamalizia tu mbele Ingongoti Salome.
Yeah, yes, yeah.
Bwana, kuwa karibu zaidi na sisi ni pale pale Instagram kwenye page yetu. Andika vmix_channel10, alafu request ngoma kali ambayo unafeel kuitazama right now, tutasema nayo. Lakini comment yako pia ni jambo la msingi sana pale kupitia Instagram. Namba 3 ilikuwa Tori.
Namba 3 ilikuwa ni P Square, Bank Arrest namba 3, namba 2 ilikuwa ni Salome na namba 1 bana, moja ya mshikaji ambao acha niweke wazi kwamba mimi wanamuelewa sana.
Okay. Okay.
Tangu ameachia Say It ile ngoma fulani ambayo ikafanya vizuri kupitia Billboard pia. Akaja akachia Love hii hapa ndo ambayo akina dada wengi.
Sasa kuna la conferential ile ilikuwa kali kinoma.
Yeah, yes, yeah.
Sema Love ndo kama imetrend sana.
Yeah, imechukua nafasi kubwa.
Love Tory Lanez. Sasa hivi kwenye Billboard chart iko kwenye nafasi ya 20 na kitu hivi na iko na viewers wengi sana kupitia mtandao wa YouTube. Sasa story yake tunayo pia hapa kwa sababu sisi huwa tunahakikisha kuwa wewe kama mtazamaji wetu upitwi na kitu chochote kile kwenye TV yako. Story ya Tory Lanez ina coming up right now.
Alizaliwa na kujikuta kitaa tunamuita Daystar Peterson Julai 27, 1992. Mshikaji ana umri wa miaka 24, lakini jina ambalo anatumia kwenye stage anafahamika kwa jina la Tory Lanez kutoka nchini Canada, Toronto, Ontario ndio sehemu ambayo amezaliwa mshikaji. Mshikaji alipata umaarufu mkubwa nchini Canada baada ya kuachia ngoma yake inaitwa Say It, na mwaka 2015 Daystar alisaini mkataba kupitia Mad Love na ngoma yake Say It wakati inatoka tu ilikamata namba 23 kupitia Billboard Hot 100. Huenda ukawa unajua mshikaji anaimba tu. Leo mimi nakusanua kwamba mshikaji pia ana ufaridi kubana ndani yake, inamaanisha kurap. Na kurap ilikuwa ni hatua yake ya kwanza katika harakati za kufanya mziki mpaka kupelekea kujiita Notorious kwenye baadhi ya show ambazo alikuwa anazifanya kitaa. Sasa habari kubwa ya mjini ni kwamba Love ni moja ya ngoma ambayo ilibarikiwa tangu imeachia Juni 2016. E bana, acha niwe shabiki namba 1 hii track. Sasa Tory kafunguka na kusema kwamba tangu ameachia ngoma ya Love ni ngoma ambayo imempa moyo wa kufanya mziki mzuri kwa ajili ya good people, na ni ngoma ambayo imempa mashabiki na kumuongezea shows kibao, na maanisha na mitonyo pia itakuwa imeongezeka. Eti ni ngoma ambayo inapendwa na girls wengi. Acha mimi niseme hadi isiye vidume huwa tunaipendaga ngoma ya Love. Selae dondosha kwa ajili ya good people.
This is VMix Revolution with Boy Sela.